Ukiangalia kwenye msimamo wenu dhidi ya swala la Feisal Salum. Feisal Salum anakuambia anaenda kwenye haki za juu zaidi ya mchezaji huyu ambaye ni mchezaji wenu ambaye mnaambiwa wananchi hivyo. Vipi uamuzi wake?
Au dogo kama kumshauri, tushamshauri sana, kama ukaa naye chini tumekaa naye chini sana. Mimi sasa hivi kauli moja, yani kwanza cha kwanza mimi namuonea huruma sana udogo kwa sababu lungu ambalo analoenda kukutana nalo sasa hivi hatakuja kuamini katika maisha yake, kwa sababu TFF ni walezi wakuu wa soka la Tanzania bara huku ukizingatia, na wao wana vifungu vyao, wamepitia vyote, mkataba kweli wa halali. Tunakumbuka ile ya Kisinda ilitutesa sana, kuna kaofala fulani ulifanyika, lakini hii ya safari ya Feisal Salum kwamba ipo kabisa, kwamba kitu ambacho kipo kinaonekana kipo nje imenyooka hivi. Kwa hiyo yeye ajitoa ufahamu kwa sababu tu ya maneno ya watu. Kwa hiyo hajui kwamba wale wanamshawishi ni wao wapiga dili. Yaani kwamba ipatikanike pesa kwenye timu ambayo inamhitaji inamshawishi na wao wapate nini? Wapate pesa. Yaani watu wanapambania nini ugali? Yeye hafikirii hilo. Kwa hiyo kama yeye Feisal Salum kwa sababu tushamshauri sana, hataki kuelewa. Sisi tumemwacha aende huko kasi, lakini lungu ambayo atakutana nalo huko atajutia katika maisha yake. Inawezekana asicheze kabisa mpira katika maisha yake yote. Ushaelewa?
Ameona bado hajafanyiwa ile haki ambayo inastahili kwa upande wake.
Yaani Feisal Salum sasa hivi ana miaka kibao ndani ya kikosi cha Yanga na amekuwa kwenye performance mzuri sana Feisal Salum ya kucheza mpira, na ile yote kwa sababu ya dua zetu sisi wananchi, tunamwombea mazuri, tunamtakia kila la heri, tunampenda. Ushaelewa, mpaka unakuta yupo kwenye kiwango kizuri sana. Kwa hiyo asione kwamba ile yote kuna ndani ya Yanga kwa ujanja wake peke yake. Kwa hiyo lakini sasa hivi anakuelekea udogo, maana yake anaenda kupotea. Sisi hatuna shida naye. Yanga ni kubwa, siku zote mimi nasema Yanga ni kubwa kuliko mchezaji yoyote. Kwa hiyo wameondoka, kulikuwa wachezaji kibao wazuri zaidi yake, hatupo nao. Ushaelewa. Kwa hiyo yeye atakubishana na Yanga. Unajua Yanga ni taasisi kubwa. Feisal bado ni mtoto mdogo sana. Kwa hiyo anapoelekea wewe mwache aende kasi, lakini kama juzi Ghalib Bilali kampigia simu, kama bwana dogo wewe, vipi shida? Wewe hivi na hivi, kwa sababu sikaona simu ya bosi naita, akapokea vizuri, kaongea naye fresh. Bwana njoo nakuhitaji Salama Tatawa. Njoo tuonane. Baada ya hapo ndio Victown. Unasemaje? Akakubali, oh sawa. Lakini vitendo hamna, bado yupo Zanzibar hajapanda boti kuja huku. Nasikia ataka aende kasi. Kwa hiyo anachotaka ataka aende juu. Kwa hiyo mwache aende, lakini lunga ambayo atakutana nalo huko atakuja kujuta katika maisha yake. Kwa sababu panga ni la huko likimpitia linampitia kweli.
Na nyinyi mnataka apitiwe na hilo panga.
Sisi hatutaki apitie na hilo panga. Binafsi hususan kama mimi sihitaji, lakini inapobidi kwamba sasa tushaka naye chini bwana fanya hivi fanya hivi hataki. Na sisi bado tunamhitaji kule ujue. Kocha Nabi akasema bwana Feisal Salum fanya chini juu. Bwana muhitaji. Akiondoka Feisal Salum kwa kipindi cha hamna kiungo kama yeye. La sivyo sajili kiungo zaidi yake au kama yeye Feisal. Huyo Nabi akatoa maagizo kwa viongozi wa Yanga. Na Feisal Salum namhitaji kikosi changu. Kama inashindikana kurudi asirudi, basi nahitaji mfanye usajili wa kiungo mbadala yake zaidi yake yeye au kama yeye. Lakini mpaka sasa hivi viongozi wangu katika wachezaji ambao wanatuletea kwenye nafasi ya kiungo hayupo. Kwa hiyo inasemekana kwamba kama hayupo, kwa maana kwamba bado wana nafasi ya kumrudisha Feisal ndani ya kikosi, na viongozi wangu hawalali, wanapambania hili swala la Feisal au, lakini dogo kashashikiwa masikio tayari na kwamba mimi siipendi Yanga, sina mapenzi na Yanga. Leo hii tena Feisal anasema sina mapenzi ya Yanga, yani siitaki. Kwa hiyo haina shida, anachokitafuta atakipata.
Anachokitafuta anakipata. Hivi Kibeshe, unaonaje mtu anapokuambia kwamba Simba ndio timu kubwa Tanzania kuliko Yanga?
Huyo itakuwa amelogwa na akapimwa akili, kwa sababu yani labda ni kwa historia gani ya Simba ambayo atasema Simba ni kubwa kuliko Yanga? Yaani kwa vigezo vipi ambavyo
Kimataifa amefika robo finali mara nyingi kuliko Yanga.
Sasa kimataifa sisi hatutaki kufika mara nyingi, tunataka yao alete kombe. Sisi tunataka ni kombe, sio kufika mara nyingi. Mbona timu kibao zipo zafika mara nyingi lakini bado zinabaki kwa kama ndogo, timu ndogo. Sisi tunataka rekodi ya kuleta kombe ndio tutaona ni mkubwa kweli. Sio watu waletee kufika mara nyingi. Kwani kufika mara nyingi tutafika mara kibao. Sisi tuletee historia bwana, ileta kombe mwaka fulani mwaka fulani, hata kama mimi nilikuwa sijazaliwa bado, lakini historia zipo. Ndio maana ya dikto kwamba vitu vinahifadhiwa. Walete historia yao kwa simu mwaka fulani tuleta kombe au mwaka tuleta kombe, sio tumefika mara kibao ndo nini.
Sasa nakwambia hivyo kama wamekutanisha kwa mechi ya kirafiki na SKA Moscow, kwamba si timu kubwa tunajulikana wakubwa, washakucheza na nani hapa Dar es Salaam na Villarreal.
Babu, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Ndio maana kwamba hivi hiyo timu wanacheza nayo ilikuwa kubwa kipindi hicho, sasa hivi hamna kitu. Ushaelewa? Na si kitu kingine, si walukeluke huko tukikutana nao tunagonga kama kawaida. Sio wacheza Villarreal, sijui nani si timu gani, hata wacheza na Madrid. Lakini si warudi hapa ndani, wakija hapa sisi tunawagonga. Simba sasa hivi kama wake zetu tu. Yeah.
Wanakuambia sasa hivi Kibu Denis ndo anashine pale Simba. Kocha anakuambia huyu ni kama Messi.
Unajua kila kocha anapokuja kwenye timu ya Simba anakuwa na vituko vyake. Kwa hiyo wewe kaja na vituko vya kwake kabisa, anasema yeye kila yaani ana mchezaji bora kila mazoezi yake anayofanya kwenye mazoezi yao huko ana mchezaji bora, eti kamaona mchezaji bora Kibu Denis ni swala ajabu. Hata mashabiki wenyewe wa Simba wanashangaa Kibu Denis leo akiwa mchezaji bora man of the match kwenye mazoezi. Kwa hiyo sisi ni maajabu hayo. Na unajua binadamu sisi kuna mtu huwa damu zinaendana. Inawezekana mimi na hapa leo unanihoji na nini tufanye interview kibao, lakini damu haziendani. Tukishatoka hapa kila mtu kivyake. Lakini kuna wengine ambao damu zinaendana kwamba muda wote marafiki hivi hata kama hamna interview na nini, lakini sasa ndio kitu ambacho tunaona kwa huyu kocha wa Simba waliokuja sasa hivi wameendana sana damu na Kibu Denis. Lakini sio naambia eti Kibu Denis sio mchezaji mkubwa. Hamna kitu kama hicho. Mashabiki wenyewe wa Simba hawamtaki Kibu Denis, wanaambia apigwe chini, hatumtaki, hatumtaki. Wanamkataa. Lakini kocha kaja, damu zimeendana ni. Anakuambia ndio man of the match kwenye
Bwana, neno lako la mwisho ni lipi Mudi Kibesha?
Neno langu la mwisho, kesho kutwa tuna mchezo tarehe 16 kama sikosei na Ihefu. Sisi tunajiandaa na hiyo mechi ya Ihefu, na tuambie tu Ihefu popote walipo wajiandae kisaikolojia. Yaani tutawapiga kama ngoma, tutawapiga magoli ya mvua. So unajua mvua za masika. Yaani muda wote zinashuka tu, muda mchana usiku. Wewe mechi yani oya, siongei sana.
Okay. Ligi inaendea mwendelezo sasa hivi, mzunguko wa pili unakutana na Ihefu kesho kutwa, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa. Kila ukiangalia Yanga, wapi mnatakiwa kuongeza?
Sehemu ya kuongeza hususan kwenye striker. Striker na maisha ni mshambuliaji pale mbele mfungaji, kwa sababu sasa hivi tunamtegemea sana Fiston Mayele. Kwa Mayele akipatwa na dhuluma kidogo, labda akiumia au akiwa na dharura kibinafsi, huwa tunapata shida sana. Clement Yusuf Asmani kama huyo Makambo ni watu wa kurukaruka. Japokuwa Clement anakuja vizuri sana, udogo Mziza anakuja vizuri sana, lakini bado hawezi akafikia moto wa Fiston Mayele. Kwa hiyo hii nafasi iongezwe hiyo nafasi. Pia beki pale kati. Tukipata beki moja hatari sana. Pia mabeki, hata mabeki wangepatikana hata wawili, ingekuwa vizuri sana.
Mayele hatoshi.
Mayele anatosha, lakini mbadala wake ni kwa maana akiumia, unajua kwa sababu kuna kila kazi na changamoto yake. Anaweza katokea akiumia, kama upande wa pili sasa hivi kaumia nani huyu mzee wa hivi yule huyu Fili. Kaumia sasa hivi wanahaha, lakini sio mbaya, babu yao anawasaidia saidia hivyo hivyo. Lakini sasa sisi tuna changamoto ya mbadala wa Fiston Mayele, tunataka kama yule au zaidi ya yule ya Fiston Mayele. Kwa hiyo tukipata hiyo nafasi mchezaji mmoja badala wa Fiston Mayele itakuwa poa sana, itapendeza.
Mnaenda kwenye michuano ya kimataifa inakaribia kuanza sasa hivi.
Ndio.
Yanga ukiangalia mipango yao, lakini pia ukiangalia kwa upande wa mtani wako yuko Dubai kwenye pre-season fupi. Kila ukiangalia watu wanaamini kabisa, wapenzi wengi wa soka wanaamini Simba atakuwa kwenye maandalizi mazuri kuliko Yanga. Ukiangalia tunasema zile sehemu za mapumziko, lakini pia kupata kwenye sehemu ambayo utapata utulivu pia wa kimwili na kiakili. Ukiangalia ya Victown toka msimu ulivyoanza hujaenda popote. Ukija kwa upande wako mtani wako yuko sehemu yenye utulivu kama hivyo tunaona, na mechi za kirafiki za kimataifa anapata dhidi ya klabu ambayo inacheza kombe la UEFA Europa League, CSKA Moscow ya Urusi. Yanga, kila ukijiangalia wewe kwa michuano ya kimataifa na mtani wako,
Cha kwanza unajua sisi watu wa takwimu na kufuatilia mambo. Kwa maana ulivyosema kwamba watu wengi wanazungumza hili si ilishiki UEFA, si ilibeba kombe. Lakini kuja kuangalia sijui mwaka 1900 sijui 80 sijui na ngapi, inawezekana hata mimi sijazaliwa. Kwa hiyo sio sasa hivi unajua mpira, kwa mfano kikosi cha Yanga cha msimu huu sio msimu minne iliyopita nyuma. Kwa hiyo kuta msimu huu ipo vizuri zaidi. Ndio sasa na hiyo timu ambayo unazungumza wamecheza nayo Simba huko walipo huko. Yaani kama ilishiriki UEFA sio ile beba kombe ni historia huko nyuma.
Sio cha miaka, sio haina, haipo kwenye performance nzuri ya timu kwa miaka miwili mitatu hivi karibuni. Kwa hiyo mimi hainiumizi kichwa, hicho cha kwanza. Na cha pili, ukizungumzia sisi tupo Avic Town, sijui wao wametoka, sijui itakuwa katika nafasi nzuri. Mimi narudia tena kusema kwamba Simba ni watu wa madili. Watu wa madili kwa maana timu inatakiwa itulie, wafanye tekniki vizuri yani mazoezi ya kujiandaa na ligi na inarudi hivi karibuni. Sasa wao wanaondoka wanaenda kule. Alafu na kitu kingine unajua wana ukame ndani ya Simba. Hawataki kusema tu viongozi wao, lakini kiukweli wanawapa tu faraja mashabiki zao. Tuseme kama neno wanawaliwaza kama watoto wadogo, kwa sababu haiwezekani leo hii tupo kwenye dirisha la usajili tukaongeze vyuma, afu na ukiangalia kikosi cha Simba kina mapungufu mengi sana na ina wazee wengi sana. Hiyo pesa ambao waliofanya gharama za kutokea hapa kwenda huko wangeweta wachezaji wazuri ambao wangekuja kuwasaidia kwenye kikosi chao, lakini leo hii Simba wao wanataka sifa, ni watu wa kiki, wanaondoka hapo waenda Dubai, wewe mamilioni mangapi kwa kuwasafisha wachezaji kufikia kwenye mahoteli ya kule, ushaelewa? Sasa si bajeti yetu sisi ya kuleta wachezaji, si ndo tumeiandaa bajeti ya kuongeza mikataba wachezaji, kuleta wachezaji wapya. Sisi hatuwezi tukafanya upuuzi, maana upuuzi huo. Yaani sisi tuache kujiandaa na ligi, alafu tuondoke hapa hadi twende si Dubai, si twende wapi, hatuna mambo hayo. Sisi hatuna ulimbukeni wa kiivo. Yeah.